Wanajipanga kwa ajili ya kufanya mabaya, wanajipanga kwa ajili ya kumwonea mnyoofu wa moyo, wanajipanga kwa ajili ya kumtesa mnyoofu wa moyo, wanajipanga kumuumiza mtu aliyenyooka. Sasa Biblia inauliza hivi, misingi ikiharibika, wewe unadhani mwenye haki atafanya nini? Misingi ikiharibika, mwenye haki atachukua hatua gani? Misingi ya nchi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Atachukua hatua gani? Ataishije ishije? Ataendelea kuwa mwenye haki? Ataendelea kuwa mpole? Ataendelea kunyamaza? Waswahili wanasema hata chura ambaye tunamuona ni mpole, ukimweka kidole mdomoni na yeye pia huwa anauma. Ni ajabu sana. Nasikitisha polisi kupigwa na raia. Lakini pale ambapo raia wanakuwa wanapigwa na polisi, nini ambacho kinakuwa kinacho? Mbona tunaona kimya? Na mbona raia hajaitokeza kwamba oh, polisi amempiga raia, atahama nchi, sijui magari yatafungiwa. Misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini?
Imejaza abiria 20 anashusha. Basi abiria wakaanza kumzoga kwa maneno ya kebehi. Baadaye askari akaja mwingine, kondakta akafunga mlango, abiria, kondakta na dereva wakaanza kuwapiga askari ndani ya gari. Kweli tumefika hiyo steji sisi wa Tanzania? Askari polisi yuko pale kwa ajili yako wewe. Wewe msafiri mnampiga. Tumekamata watu 18, dereva, kondakta na abiria. Sasa wale abiria gereza linawasubiri. Dereva akifungiwa leseni atafutiwa, hataendesha magari Tanzania hii, labda ahame nchi. Na wenye magari atafungiwa magari yake. Kwa hiyo mfano ninaotoa ni hai, imetokea jana. Abiria mnafika steji, mnampiga askari anayewasaidia. Tukio likitokea askari asipokuwepo, unaona watu wanakuja wanawaibia, wakifika askari wanawasaidia kuwapeleka hospitali. Leo raia abiria unadiriki kusaidiana na dereva anakurubuni, mnampiga askari kule Mara. Imetokea saa 12 jioni.
Watahama nchi. Kwa nini? Kwa sababu mpiga polisi, dereva, sijui na nani. Polisi ndo watu sana, raia sio watu. Unajua hata ukiwa na cheo kaa ukijua kwamba wewe ni mwanadamu, hata uwe na cheo gani, wewe ni mtu. Wewe ni mtu kama alivyo yule raia mwingine, kama alivyo yule raia mwingine. Na wewe ndivyo ulivyo vile vile, ana damu na wewe una damu. Ana mavi tumboni na wewe una, pamoja na cheo chako una mavi tumboni. Sijui yani chochote kile ambacho ninacho mimi raia wa kawaida, na wewe ambao unajiona una cheo unacho. Sasa kwa nini huyu mwingine akipigwa polisi ahamishwe nchi, ila akipigwa polisi raia ahamishwe nchi? Kwa sababu gani? Kwa sababu zipi? Kuna mwingine ambaye labda Mungu alimuumba tofauti, labda ni mtu na nusu, au mwingine anaumia zaidi alafu huyo haumii. Yule anaumia, huyo haumii. Yule anatoka damu, huyo hatoki damu. Raia hatoki damu, polisi anatoka damu. Kwa hiyo amepigwa, lazima wenye mabasi sijui atafanyaje. Reaction ile ile ambayo inachukuliwa kwa polisi, hiyo hiyo ndo ambayo ingekuwa inachukuliwa kwa raia pia. Raia anapokuwa anapigwa, tungekuwa tunaona hiyo reaction. Lakini sisi raia tutasemea wapi? Kesi ya nyani tutakuwa tutaweza kumpelekea ngedere? Haya, umepigwa na polisi, unaenda kushtaki kwa nani? Hatua zitakazochukuliwa ni zipi? Biblia katika Zaburi sura ya 11 na ule mstari wa 2, Biblia inasema hivi: maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Mstari wa 3 anasema hivi: kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi ikiharibika, misingi ya nchi, mwenye haki atafanya nini? Kumbuka huku namba 2 anasema, maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote. Misingi ya nchi ikiharibika, yule mtu ambaye alikuwa mkimya, mpole, asiye na hatia, aliyekuwa anafuata sheria zote, misingi ikiharibika, misingi ya nchi ikiharibika, ikiwa walio juu ndo ambao wanaanza kwa kuzivunja hizo sheria, unadhani mwenye haki atafanya nini? Misingi ikiharibika, Mwenye haki ambaye alikuwa anafuata sheria zote, ambaye alikuwa anatembea katika haki, wewe unadhani ni nini atafanya? Ukishangaa hapo raia kwamba wamempiga polisi, basi sisi huku hatushangai kuona kwamba polisi ni kawaida kupiga raia. Tusiojua sheria tunaona ni kawaida kabisa polisi kupiga mtu, tunaona ni kawaida kabisa polisi kumwadhibu mtu, tunaona ni kawaida kabisa, aidha ni mhalifu au hatujui au ni mtuhumiwa, anatuhumiwa tu, kupigwa ni kawaida kabisa. Polisi kupiga, yaani polisi ni tunawaogopa kama Mungu, yamkini zaidi ya Mungu. Misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Yule mtu ambaye anakuwa anagugumia kila siku moyoni, anavumilia yote yote yanayokuwa yanaendelea, anavumilia. Wakati mwingine unajiona una mamlaka, unaweza ukawa unajishushia hadhi wewe mwenyewe kwa yale ambayo unakuwa unayafanya. We niambie, wananchi, kwa mambo yote yanayoendelea katika nchi hii, wewe unadhani wakikutana na askari anataka kumchukua mtuhumiwa leo hii, mtuhumiwa ni kweli hata kabisa akiwa ni jambazi au ni muuaji kweli kabisa, wakitaka kumchukua mbele ya raia, wewe unadhani wanaweza kumchukua kirahisi rahisi? Kwa nini? Kuna chuki ambayo imepandwa kwa yale matukio ambayo yanakuwa yanaendelea, hakuna hatua ambazo zinachukuliwa. Kuna chuki ambazo zimepandwa kwamba itakuwa hawa ndo wabaya wetu. Lakini je, ni halali polisi kumpiga raia? Ni halali polisi kumpiga raia? Na kama sio halali, je, ni halali raia kumpiga polisi? Kama polisi atampiga raia, aidha ni mtuhumiwa au ni, lakini anapigwa hadharani kama hivi, wewe fikiria huyo raia wakati mwingine nini ambacho kitatokea atakapokutana na polisi sasa, alafu wako wengi, unadhani nini ambacho kitatokea? Mkiharibu misingi ya nchi, mwenye haki na yeye yule ambaye alikuwa hana hatia, aliyekuwa mpole, anafuata sheria zote, utafika wakati naye moyo wake utachoka, na moyo wake ukichoka, matokeo yake yatakuwa ni kama haya. Moyo wa mwanadamu ukichoka, basi hatutashangaa kuona hatua zinachukuliwa kama hizo. Biblia inasema hivi, misingi ikiharibika, misingi ya nchi ikiharibika, tarajia kuona mabaya, tarajia kuona, yaani usitarajie tu kuona polisi kupigwa. Misingi ya nchi ikiharibika, ukiharibu misingi ya nchi, wewe mwenye mamlaka ukiharibu misingi ya nchi, tegemea, usitegemee tu kuona kwamba polisi watapigwa. Tegemea kuona magumu na mabaya zaidi ya haya. Sio kupigwa tu, magumu zaidi ya haya.